Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Jana wakati niko stendi kule nilikutana na dada, akaniambia anahitaji usafiri wa alfajiri kwenda stendi. Tukawa tumeelewana mpaka kwake nikapajua. Kwa alfajiri nimeamka, tukawasiliana kwamba wapo wananisubiri. Nikawa nimeenda, nikamkuta yuko na baba na mama na yeye mwenyewe binti pamoja na mtoto mmoja hivi. Nikawa nimewapakiza, tukawa tumeondoka. Kwa kumbukumbu zangu nakumbuka nimefika mazingira ya site pale, kuona mwanga mkali uko full mbele yangu, na nilijaribu sana kumkwepa bodaboda, kumbe alichokifanya alipiga bounce, maana alitoka speed. Baada ya kupiga bounce ndo pikipiki ikaanza kuhama, ndo kuja kunivamia. Baada ya hapo sikuelewa kilichoendelea mpaka nilipokuja kujikuta niko.
Ilikuwa mida ya alfajiri kama mida ya saa 11. Kwa nimetokea mkoani maeneo ya pale Site pale karibu na shule ya Yeni pale. Ghafla tu nimepita ile banzi la kwanza la pili, namaliza hivi nije kutafuta hii ya nini round about ya kwenda soko kubwa, kabla sijafika kule kwa hapa chini sasa, mara ghafla najikuta tushapigwa chini, sielewi hata kwamba tatizo lilianzia wapi au shida ilikuwa wapi. Kwa hiyo imekuwa tu ghafla binivu, nashangaa ajali, na nilikuwa ni upande wa site yangu tu.
Amevunjika sehemu mbili, meno yametoka. Inaniuma sana, sina jinsi. Ndugu na jamaa ambao wananiona, wananifahamu mimi nazaliwa Manyovu. Ambao watakao niona ndugu zangu, ambao watakuwa na msaada na mimi, naomba wanisaidie kutumia namba 0765 50 81 94. Wote ambao watakaoguswa na tatizo hili, naombeni wanisaidie, kwani sina msaada. Ameniambia ni rufaa kwenda Mbeya, sina msaada. Maana alivunjika mwezi wa 12, amepona. Sasa hivi tena baada ya miezi mitatu amepata ajali nyingine. Atakaye kuwa na chochote anisaidie.
Mnamo leo majira ya saa 12 asubuhi tulipata majeruhi wanne ambapo watatu walikuwa ni watu wazima na mtoto mmoja. Inasemekana ilikuwa ni ajali ya pikipiki na bajaji. Lakini katika hao wagonjwa wawili wamevunjika miguu, wamepata kitaalamu tunasema fracture za miguu, wamevunjika miguu, na mmoja amepata ameumia kichwa vibaya sana na severe head injury, na mtoto mmoja wa miaka 6 ambaye tulimlaza ICU, yeye kwa bahati mbaya ametufariki mchana huu. Kwa hiyo hao wote, hasa huyu aliyeumia kichwani, ndio wanajiandaa na utaratibu ili waweze kumpeleka Mbeya kwa ajili ya matibabu zaidi. Anatakiwa aende mbele akaweze kufunguliwa kichwa na kuweza kutengenezwa, kutibiwa. Lakini hao wawili walioumia miguu wote wanahitajika kwenda kuwekewa vyuma Mbeya. Kwa hiyo yaani wote watatu wanatakiwa waende Mbeya.